Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki. Ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live.
Ndugu jamaa na marafiki, napenda kutoa tahadhari ya kuwa kuna ugonjwa mkubwa umeibuka unaoitwa Yanga tano. Dalili zake ni homa kali nyakati za usiku, unapatikana zaidi maeneo ya Chamazi. Mgonjwa hataki kula na kichefuchefu kingi sana. Upatapo dalili hizi fika hospitali, utaandikiwa sindano 5 na dozi kutwa mara 5. Chanjo ni kadi ya Maswa Digital TV. Huu ugonjwa ni mbaya sana, unaitwa 55, unaua huu ugonjwa. Tujikinge jamani na ugonjwa huu wa Yanga tano. Wakati Paula wa Majani yupo kwa Mario, basi Yanga Afrika mbele ya kioo uwanjani wakifanya wanachoweza kukifanya wakati wote, wanaendeleza ufalme wao. Utatoka madarakani hata kama utaki, kama Milton Obote wa pale Uganda. Soka linapigwa kubwa kama umeme wa Kidatu. Stephane Aziz Ki uliza kiatu, kosi yao yao, anateleza kuliko binti wa kiao. Kama ulikuwa na makala yoyote tofauti, basi rejeshe store, try again later. Wakati Mheshimiwa Nape wa Mtama anazindua huduma ya 5G, tayari Profesa Gamondi amefungua minara mara 5 na mtandao unasoma 5. Burudani, yes, soka zuri kama sauti ya Mama Sabra Machano ama sauti ya Gigimane akibembeleza buzi aweze kulichuna. Another one kwa sauti ya DJ Harold, siku nyingine tena ya mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Hesi wa Kinondoni ana trendi mbele ya Chino, vurugu kama mtoto wa Idi. Ameondoka Juma Shaban, Bangala hayupo, mama mwenye nyumba amepata shehe, tuanze kuswari. Fiston Mayele ameondoka, lakini kama imam kuzini nje ya ndoa, wananchi hawakukimbia msikiti. Ni kama padri kulala na mwanamke au sista kulala na mwanaume, ni zinaa kubwa. Wananchi hawataki maua, wanataka wapewe kiti wakae juu wawike kama jogoo. Uzeni kila kitu kwa sababu tuna Yanga tayari. Kwa mustakabali wa uwekezaji wa taifa letu, basi na tuendelee kuwekeza kwa sababu sisi tuna Yanga wala hatuna shida. Wananchi hawana baya, wanataka makofi yenu yawe juu kama zilizokuwa dharau zenu. Mlisema kuondoka kwa Nabi ndo mwisho eh? Hii ndo Yanga ya 5G. Asante na wasihi mjikinge sana na huu ugonjwa unaoitwa Yanga tano. Asante. Paul Yohana Samudi.